Imekusanya jumla ya shilingi bilioni 25 58 milioni 290 elfu kati ya malengo yake ya kukusanya shilingi bilioni 19 326 milioni 914 elfu na 686. Makusanyo hayo sawa na asilimia 130 ya lengo lake. Kwa hiyo jiji la Dodoma ndio limekuwa jiji la kwanza kati ya majiji sita. Wakati huo huo, jiji la Mbeya lilikuwa la mwisho kwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 7 886 milioni 169 elfu 412 kati ya lengo lake la kukusanya shilingi bilioni 11 10 milioni 640 elfu, ambapo makusanyo hayo ni sawasawa na asilimia 71 ya lengo lake. Kwa hiyo jiji la kwanza katika upande wa majiji ni jiji la Dodoma ambao limekusanya kwa asilimia 130, na jiji la mwisho kwa upande wa majiji ni jiji la Mbeya ambao limekusanya kwa asilimia 71. Katika mwaka wa fedha 2017 2018 jumla halmashauri 38 sawa na asilimia 24 za halmashauri zote nchini ziliweza kuvuka malengo yake ya mwaka. Tuna halmashauri jumla ya 185, lakini halmashauri 38 hizi zilipitiza malengo yake. Kwa hiyo manake asilimia 24 asilimia ya halmashauri zote zilifanya vizuri zaidi kwa kupitiliza malengo yao ya mwaka ya kukusanya mapato. Vivyo hivyo, jumla ya halmashauri 14 sawa na asilimia 7.57 hazikuweza kufikia hata asilimia 50 ya malengo yake, ambao katika taarifa yangu ndefu mtaipata katika website yetu, mtazikuta hizo halmashauri 14 ambazo zimeshindwa kutimiza malengo yake. Sasa kuna taarifa ya mlinganisho wa wingi wa mkusanyo kwa halmashauri zote. Hii ina maana kwamba sio kwa asilimia, ni nani alikusanya, ukiangalia lile pato ghafi lenyewe kwa ukubwa wake. Katika mlinganisho wa wingi wa makusanyo kwa halmashauri zote bila kujalisha hadhi wala asilimia ya makusanyo, mamlaka nne ziliibuka kinara kwa kukusanya mapato mengi. Manispaa ya Ilala ilikuwa kinara kwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 44 505 milioni 151 elfu 623, ikifuatiwa na manispaa ya Kinondoni iliyokusanya bilioni 29 754 milioni 382 elfu na 565. Inafuatiwa na Temeke iliyokusanya bilioni 29 409 milioni 221 elfu na 122. Na ya nne ni manispaa ni jiji la Dodoma lililokusanya jumla ya shilingi bilioni 25 54 milioni 290 elfu na 451. Kwa hiyo ukiweka wenye figa kubwa ya makusanyo katika nchi yetu mwaka huu katika mamlaka ya serikali za mitaa, hao wanne ndio naona figa zao ni kubwa, lakini japokuwa wengine vis-a-vis malengo yao hawakufanya vizuri. Katika hao wanne ukiangalia na malengo yao unampata aliyofanya vizuri ni manispaa ya Dodoma ambayo malengo ilipitiliza katika malengo yake aliyojipangia. Vivyo hivyo halmashauri tatu zilikusanya mapato kidogo sana, hii bila kujalisha hadhi yao wala bila kujalisha asilimia, kwani pato lake iliyokusanya ni ndogo sana. Ya kwanza iliyokusanya kidogo zaidi ni halmashauri ya wilaya ya Kakonko iliyokusanya mwaka mzima shilingi milioni 347 milioni 347 150 elfu na 693. Nyingine iliyokusanya kidogo zaidi ni halmashauri ya wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma iliyokusanya shilingi milioni 371 224 elfu na 164. Na ya tatu iliyokusanya kidogo zaidi kimapato ni 400 Milioni 418,789,488. Hawa makusanyo yao ni madogo sana, lakini ukilinganisha inawezekana kiasilimia walifanya vizuri, lakini lile pato lao kwa mwaka mzima, hii inaonyesha ni uwezo wa halmashauri kujiendesha. Kwa hiyo ina maana kwa figa hii inakuonyesha kwamba hii halmashauri haijiwezi, lazima mikakati ifanye iweze kuhakikisha kwamba makusanyo yake, japo wanajiona singine wamekusanya kwa asilimia nyingi, lakini pato lake bado ni kidogo. Sasa naomba nitoe takwimu za kimikoa. Ni mkoa upi ulifanya vizuri zaidi na mikoa ipi ilifanya vibaya zaidi? Kwa upande wa mikoa, halmashauri za mikoa mitatu ziliifanya mikoa yao kuwa mikoa kinara katika makusanyo. Naomba nirudie. Halmashauri za mikoa hiyo ziliifanya mikoa yao iweze kuonekana mikoa hiyo imekusanya vizuri. Mikoa hiyo iliyofanya vizuri, outstanding performance, ambao hata kiasilimia wamevuka malengo, ni mikoa mitatu tu waliovuka malengo. Mkoa wa kwanza kinara ulioongoza ni mkoa wa Dodoma, ambao average collection yake walifikia 170% ya makusanyo kimkoa. Mkoa uliofuata ni mkoa wa Geita ambao walikusanya kwa 104%. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Njombe uliokusanya kwa 103%. Na mikoa hii mitatu imevuka malengo ya makusanyo kwa 100%. Niwapongeze sana halmashauri za mikoa hiyo na mikoa hiyo kwa kufanya vizuri, na waendelee kufanya vizuri. Mikoa mitatu ambayo ilikusanya kwa asilimia ndogo zaidi ni kama ifuatavyo. Mkoa wa mwisho kabisa uliokusanya kwa asilimia ndogo ni mkoa wa Ruvuma, ulikusanya kwa 46% tu. Kwa hiyo halmashauri zake makusanyo yake ukiweka average ni 46% tu. Mkoa mwingine ambao ulikuwa na asilimia ndogo ni mkoa wa Simiyu, ulikuwa umekusanya kwa 59% tu. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Shinyanga uliokusanya kwa 66% tu. Kwa hiyo hii ni message sent and delivered for correction. Katika hili ni watake wakuu wa mikoa wasifanye masihara katika halmashauri zao. Halmashauri zao zinaposhindwa kukusanya mapato na hadhi ya mkoa kimakusanyo inashuka chini. Na katika hili naomba niagize kwamba halmashauri zote zipatazo 14 ambazo zilikusanya chini ya 50% ya malengo yao kwa mwaka wa fedha 2017-2018 nitazielekeza kutoa maelezo katika ofisi yangu kwa nini hazikufikia 50% katika malengo ya makusanyo ya mapato katika halmashauri zao. Pia nawaelekeza wakuu wa mikoa kufuatilia ufujaji wa mapato katika halmashauri zilizo katika mikoa yao ili kubaini waliohusika kufanya uzembe wa aina yoyote uliojitokeza katika ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hizo, ili endapo itabainika kwamba kulikuwa na hujuma ya makusudi kwa baadhi ya watu waliofanyisha halmashauri hizo zifanye vibaya katika ukusanyaji wa mapato, wahakikishe wanaanza kuchukua hatua za nidhamu, za kinidhamu na kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa.
Fursa. Hakuna halmashauri ambayo haina fursa. Kwa mfano wale halmashauri za mikoani wana kilimo. Sasa kwa nini wasilime? Kwa nini kusiwe na shamba la halmashauri? Wakati wa msimu wa mavuno wakavuna wakauza mazao. Kwa hiyo hoja ya viwanja, naomba niseme tu nimebuni kwamba kuona viwanja mimi kwa mazingira haya ya jiji la Dodoma nimeona fursa ni kuuza viwanja. Ni fursa. Sasa viwanja niseme tu kwa bilioni hizi 25.
Viwanja vimeniletea bilioni 13. Kwa hiyo bilioni 12 ni vyanzo vingine vya mapato ambavyo mimi nilikisia bilioni 7 kukusanya. Kwa hiyo nikapita malengo kutoka kwa bilioni 7 kwa vyanzo vile vingine ambavyo vya kawaida, kwa mfano vyanzo vya service levy, vyanzo vya hotel levy, ushuru wa huduma ya hoteli, ushuru wa huduma zile kawaida service levy. Lakini pia tunapozungumzia service levy, Dodoma kuna majengo yanajengwa, kuna ile asilimia 0.3 ya turnover ya mapato tunakusanya na bila malalamiko tunawapa elimu, lakini pia ni pamoja na kuwapa elimu wadau wetu wananchi. Kwa lazima uwape elimu wananchi, kwa sababu wananchi ukienda kuchukua tu hela bila kumpa elimu anashangaa na utaleta mgogoro. Kwa hiyo sisi kazi kubwa tunatoa elimu ya mapato, tunatoa elimu ya biashara kwa wananchi, lakini pia tunahamasisha wananchi wetu wafungue biashara za kutosha. Kwa hiyo hata leseni za biashara zinaongezeka. Lakini jiji la Dodoma ni jiji ambalo tunakuwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika bilioni 25 wanaofikiri ni fedha tu za viwanja wanakosea. Bilioni 25, bilioni 13 ni viwanja na bilioni 12 ni vyanzo vingine vya mapato ambavyo tulizidi 100% ya makisio yake kwenye makusanyo.
Asante sana.